Mbalimbali zilijitolea, na moja ya kampuni ambayo kwangu mimi naiona ni kampuni ya kizalendo Qwihaya General. Hiyo ni kampuni ilitusaidia kutuletea vifaa vya ujenzi, ileta mirunda zaidi ya 1600 ambayo ukiangalia thamani yake ni karibia milioni 25 pamoja na unga na sukari kwa ajili ya kuwasaidia wahanga. Kwa hiyo nini nimejifunza kutokana na Qwihaya? Ni moja ya kampuni ya wazawa wa Tanzania ambao kweli wanarudisha kipato chao wanachokipata kwa wananchi wetu pale panapotokea na mafuriko au mchango wote wa maendeleo. Kwa hiyo nitoe wito kwa makampuni mengine yaige mfano huu kampuni ya Qwihaya ambayo imeona kuna haja ya kurudisha pato lake kwa wananchi. Niseme tu kwamba kwanza swala hili la kuwajibika kwa kampuni kwenye jamii inayoizunguka kwa nchi, kwa maana ya kurudisha sehemu ya pato lake, ni sera ya nchi. Lakini kwenye awamu hii ya tano ndipo pale ambapo sasa tunaona watu wengi wameanza kutekeleza wajibu wao kwa kutii maelekezo ya uwekezaji, maelekezo ya masuala ya sera ya kurudisha kipato au sehemu ya kipato kwenye jamii. Kwa hiyo niseme tu kwamba tukiendelea hivi, maana yake tutaendelea kuwajengea uzalendo makampuni yetu ya ndani, na makampuni yetu ya ndani yakijengewa uzalendo, maana yake hata wale wa nje wanapokuja wanaona ni utamaduni au wanaona ni sheria, wanaona ni sera ambayo inatakiwa kuzingatiwa. Kwa hiyo ni mfano mzuri wa kuigwa, lakini tuseme.